Nilikuwa hapa mtu wa manunguniko, mtu wa uchungu saa yote, lakini nikatamani mimi nataka niwe mwana wa amani.
I was here one who murmurs, one who was bitter all the time. But then I longed to be a son of peace.
Hata mtu anikosoe bado niwe na amani nao.
Even if one corrects me, I have peace.
Ni jambo lilikuwa limenishinda kabisa.
It is something that had really defeated me.
Hata mwingine amekosa mwingine,
Even when one wrongs another, I take it and put it in my heart.
mimi nalibeba ninaweka moyoni. Nina vita na huyo mtu huyo.
Then I fight that person.
Kwa nini ndugu afanyie mwenzake vile?
Why is this brother doing this to so?
Tamhubiri ameonya, yeye ana amani na mtu huyo, amemuonya maana amejua anamtakia kuokoka.
And the preacher has warned. He has peace with that person. He has warned him because he's wishing him salvation.
Mimi naondoka na yeye. Kwa nini mtu ufanye hivi?
But then I live with that word. Why should he do that?
Na kwa nini ufanye hivi?
Why should he do this?
Tena unakaa kwa mafundisho.
And you are here in teachings.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Ni dharau hiyo.
That is despise.
Nikafika mahali nikasema,
I got to a point and said,
hii roho iliyo ndani mwangu si ya haki, ya kudharau wanyonge, ya kulaumu wasioweza.
this spirit that is not in me is not right, of despising the weak and blaming those who are not able, not knowing that he who enables man is God.
Sijue ya kwamba awezeshaye mwanadamu ni Mungu. Mbona hata huyo mhubiri mwenyewe amekemea, ameonya, tena ana amani na huyo mtu.
How comes the preacher who warned him has peace with him?
Kesho utamuona bado ana vita na huyo ndugu na dada.
Tomorrow you'll not see him fighting this brother or this sister.
Na jana alionya akakemea kabisa.
Yesterday he warned and rebuked.
Mbona mimi mtu kama huyo hata ameonywa, mimi hata nikimpisha nasikia kumwambia Bwana asifiwe, sioni ana haja ya kuambia.
How come such a person, when he's warned, when I pass him, I don't feel like greeting him and saying, praise God?
Ni roho gani hii ndani mwangu?
Which kind of spirit is this in me?
Ndio ni roho ikawa kwangu roho ya laana.
It's a spirit that was in me arising from a curse.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilihukumu mzazi na sikuwa na msamaha kwake.
I judged my parent and I could not forgive him.
Kawa hata nikiona mzazi wangu baba hivi namhukumu na yale ya juzi na yale ya jana na yale ya juzi.
Whenever I could see my father, I condemned him for what he did yesterday and the day before.
Lakini kwa ushauri moyoni sitaki, nataka amani na watu.
But because of counsel, in my heart I did not want. I want to have peace with people.
Ndio nawashuhudia kila siku.
I testify to you always.
Siku moja nikaita mtumishi wa Mungu mwenda zake Emmanuel Kea Mzungu.
One day I followed the late Mtumishi Emmanuel Mzungu.
Wewe nakuona mtu wa amani saa yote,
I see you a peaceful person all the time.
wa amani na watu, sijakuona kasirikia mtu.
You have peace with people. You are never angry with anyone.
Hata unashuhudia ulionywa na wandugu, maana wamekuona huku nyuma kumefura kidogo, ni kisu umeweka
I even testify you are warned by brethren because they saw you having a penknife in your pocket and you did not argue.
na huku shindana tayari ukakiacha nyumbani.
You left it at home.
Mimi natamani tu amani kama hiyo, kionywa nionyeke hivyo.
I desire to be a peaceful, and when I'm warned, I receive the warning.
Lakini hapa moyoni na maneno mengi.
But in my heart, I really prat.
Ninapoonywa jambo kuna kuja maswali mengi.
When I'm warned, many things spring up in me.
Ni nani amesema?
Who told him?
Aliniona wapi?
Where did he see me?
Nani ametia fitina?
Who has reported?
Sina kukubali haraka onyo au jambo la kusahihishwa, lakini sitaki.
I don't accept a warning or a reproof. But I did not want to be like that.
Akaniambia rudi kwenu kwa babako na mama yako.
He told me, go back home to your father and your mother.
Kama kule ulikuwa mshindani, kama kule uliinuka mwana usiyepokea ushauri,
If you are competing against them, if you grew up a child who could not receive advice,
usiyepokea maonyo, basi hata uko katikati ya wandugu na wadada.
who could not receive warnings, so even in the midst of sisters and brothers,
Maana hadhi ya mwanadamu huanza kwa baba na mama.
because the contentment of a child starts from father and mother.
Ndio kokote uendako uone heri ya kuonyeka, ya kufundishika, ya kusahihishika, ni shuleni, ni kazini, ni katika kuolewa, katika kuoa, inategemea nyumbani.
For you to see the blessedness wherever you go, of receiving warnings and being teachable and receiving corrections, be it in school or at your workplace, in your marriage or in your marriage, it depends with how you lived at home.
Ulianzaje kwa baba na mama?
How did you start from your father and mother?
Maana msingi wa mwana ni kwa baba na mama.
And the foundation of a child is father and mother.
Basi akanifundisha, hata nikajua ni kweli.
So he taught me until I knew it's true.
Si humu kokokani humu.
It's not here in salvation.
Si humu kokokani.
It's not here in salvation.
Ilikuwa wazi kwangu si humu kokokani.
It was open to me. I had not started it here in salvation.
Tangu kwetu kule.
It's right from home.
Nilipokubali, kwa sababu nina njaa, nilipokubali na kumwomba Bwana Yesu.
When I accepted, because I had the hunger, when I accepted and prayed unto the Lord Jesus, hallelujah, by the prayers of the men of God, I saw today, hallelujah, today,
Haleluya. Kwa maombi ya watu wa Mungu nikaona leo, haleluya, leo nikaona moyo wangu ukafika mahali ukaumbika hivyo hivyo, amani na watu wote,
I find that my heart, it was created so, having peace with all.
si wale tu wanitendao mema.
Not only those who do good to me.
Nilalapo sina neno na mtu.
Whenever I sleep, I have nothing against a person.
Na zamani haikuwa hivyo, lakini nikawa na njaa.
And I was not like that in the past. But I had the longing.
So kwa Mungu nako nuwe na njaa,
So to God too, you also have to have the hunger.
alafu uamini huwezi mwenyewe.
Then you believe that you cannot by yourself.
Yeye aliyetuumba Mungu Baba alituumba tutende matendo mema, kama anavyosema katika chuo.
He who created us, the Lord God, created us to do good works. As he says in the Bible, He created us to do good works
Alituumba tutende mema ambayo aliyaweka tangu kuumbwa msingi wa ulimwengu.
that he ordained from the foundations of the earth.
Basi anasema atajitakasia watu wawe miliki yake, ni wale wenye juhudi katika mema, wale wenye njaa katika mema.
So he says, he will purify himself a peculiar people, those who are zealous in good works, those who have the hunger to do good.
Haleluya.
Hallelujah.
So kuokoka ni kuwa na njaa, kule kutaka, kule kupenda.
So salvation is having the longing and the wanting and the loving.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mimi sitaki kuishi maisha ya hila duniani hapa.
You say, I do not want to live guilefully.
Mahali nimeshindwa niseme kweli, lililo gumu niseme kweli.
Where I'm defeated, I speak the truth. What is difficult, I speak out.
Utaona umeumbika hivyo, na iwapo wataka hivyo na haviji, haya wawili mkipatana duniani.
You find that you are created like that. And if you want that and it's not happening, now when two agree on earth, hallelujah.
Haleluya. Umeomba na haviji, kinasema chuo heri wawili kuliko mmoja,
You've prayed and it's not coming. The Bible says two are better than one,
maana wanapata ijara njema.
because they will get a good reward.
Haleluya.
Hallelujah.